Shepe nyingine wapatie wa mama wako hapo nyuma, huo mchanga.
Wapi
Wapatie.
Chota hapo leo shepe nyingine wapatie wao kina mama huko mchanga. Sawa, lakini si unao mama wako nyuma na wewe hapo ulipo. Yaani sio ndivyo tena nasema hata haujaisha. Hata haujaisha na wewe umeshikilia. Tena hapa huko.
Kila moja Tusikize. Kama vile alivyompendeza Bwana wetu wa mbinguni katika mpango wake wa busara, kujitwalia kwake mwenyewe roho ya huyu marehemu, sisi twauzika mwili wake katika udongo, mchanga kwa mchanga, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu, tukitazamia tumaini la baraka lile la kutoka
Kuna mkeka umeachwa mahali kwa nyumba ya mama, kuna mkeka.
Kula ama hii hapa.
Hii nyumba hii ya mama hii yenye kwa kiishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mahali walienda kuchange zile vitu, kuna mkeka tafadhali.
Kitabu kile cha mlango wa kwanza 21 inatuambia kwamba sisi hatukuja na kitu na tutarudi bila kitu. Mungu alitupa na Mungu amechukua. Jina la Bwana.
Mkeka kwa ile nyumba, hii nyumba ya mama hii, mkeka iko hapo.
Kama kuna mkeka, kuna bati iletwe karibu. Hakuna bati?
Mkeka huko ulinunuliwa mkeka.
Sawa. Wacha wachungaji wamwage ile nini yao, alafu atupishe tuweke slab. Wapisheni wachote mchanga hapo tafadhali.
Kuna mchanga. Chota chota.
Wale ambao wanaweza ingia sasa ili tupokee slabs. Nataka watu kama ingie hapo ndani achukue mkeka utandike.
Mimi nakuaminia wewe mimi.
Umenunuliwa. Pia wamefanya.
Sasa hivi
Slab badala ya mkeka. Hiyo kamba mnasema iko wapi? Weka chini kwanza, weka chini. Niwaambia wenyewe. Hawa wapate, inabidi watu washuke waongezeke ndio wapokee hizo slab. Zaja ama mkeka ndo sijui kama umetoka wapi. Umepatwa kwa Abu. Mkeka umepatwa dukani jamaa. Kama hakuna mkeka tuweke slab basi.
Mkeka is must.
Uko wapi?
Familia itaongea, familia.
Sasa sasa sema basi.
Kwanza mkeka is must.
Uko wapi?
Familia.